Uso hapa.
Bismillah.
Sio umekuwa sehemu ya tukio hili la kwanza la kihistoria. Pengine kwenu kama klabu ni faida kwa kiasi gani kwenye marekebisho hayo ambayo yanakwenda kufanyika?
Kwanza kimsingi ni kwamba klabu ya Simba kwanza ipongeze serikali, hili ni jambo la msingi kabisa. Ukarabati wa bilioni 31 ni hela nyingi sana. Ili la kwanza. La pili, klabu ya Simba ina furaha kubwa sana kwa sababu pia nadhani mnatambua wazi kwamba ufunguzi wa michuano ya African Football Cup itafanyika hapa Tanzania. Kwa maana hiyo ubora wa uwanja huu na kukidhi matakwa ya African Football Cup ni jambo la msingi sana. Na kwa hiyo matengenezo haya yatatuwezesha Simba Sports Club kucheza mechi ya ufunguzi wa michuano hiyo nyumbani, na hili ni jambo kubwa sana. Kwa maana hiyo wawakilishi wa zile timu 8 zinazocheza CAF na maeneo mbalimbali watashiriki kwenye ufunguzi huo. Lakini jingine ni ubora wa uwanja, kwa sababu mpira nadhani unaendana sana na ubora wa viwanja. Kwa sababu mnapokuwa na viwanja bora, maana yake mnapunguza sababu zisizokuwa na msingi. Zamani tulikuwa tunazungumza ubovu wa viwanja. Mnapokuwa na kiwanja chenye ubora mkubwa kama hivyo, maana yake ni kwamba kiwango chetu cha uchezaji pia kitaongezeka. Na nadhani nyinyi pia ni mashahidi kwamba Simba imekuwa ikipanda ranks kwenye michuano ya Afrika. Nadhani itaendelea kutupa fursa pana zaidi ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi naona maeneo matatu ni kama maeneo makubwa na ya muhimu sana. Lakini eneo jingine nizungumzie ni yale maeneo maalum yenye yanayoendana na thamani. Maeneo yale sio tu kwamba ni ya Watanzania wanaoweza kulipia hela za ziada. Manake ni kwamba kadiri tunavyopanda viwango na tunavyozidi kuwa bora, basi manake ni kwamba tunaweza tukaalika watu kutoka nje wenye uwezo mkubwa kuja kuangalia mechi zile na kulipa kiwango kikubwa sana cha fedha. Mara nyingine celebrities au watu wenye hela nyingi wanaogopa kwenda kwenye maeneo ya mjumuiko kwa sababu hakuna maeneo maalum kwa ajili yao, kwa sababu ya taratibu zao za maisha na ulinzi na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana kwa Tanzania.
Sio nyinyi mmekuwa kwenye plani pia za ujenzi wa uwanja wenu, kwa maana kuendeleza kujenga mpate sehemu ya majukwaa pia. Marekebisho haya ambayo yanafanyika hapa kwenu inakuwa chachu ya kiasi gani kuhakikisha nanyi mnafanya marekebisho kwa haraka kwenye uwanja wenu wa kule Bunju?
Of course hilo ni topic tofauti, lakini nitaizungumzia kwa ufupi tu. Viwanja vya michezo ni gharama kubwa sana kuvitunza, na tukubaliane kwamba unapojenga kiwanja lazima ujiandae kufanya tunaita maintenance au utunzaji wa kile kiwanja. Nadhani mmemsikia katibu mkuu akisema viti vilivyoko hapo kwenye uwanja wa Mkapa vilitakiwa vikae miaka 7, vimekaa miaka 21. Kwa hiyo na hili ningependa pia kuzungumza na Watanzania kwamba ishu ya uwanja inatakiwa vilabu viendee kwa umakini mkubwa sana, hasa kikiwepo kitu cha size ya uwanja. Kulingana na wataalamu wazuri wa viwanja wanakuambia kiwanja kizuri ni kile ambacho kina watu 20,000 au 30,000. Sababu wote tunajua uwanja huu unajaa kwenye mechi gani? Ni mechi zinazohusu Simba na Yanga au mechi nyingine kubwa. Kwa maana yake mechi nyingine zinakuwa ziko wazi. Kuna mabadiliko ya kiteknolojia. Sasa hivi watu wengi wanaangalia mpira kutumia simu, TV na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa unapotengeneza uwanja lazima pia uangalie tunakoenda ni wapi na kuna impact gani. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba kwanza tuipongeze sana serikali kwa sababu kwa maana hiyo, na uzuri wetu sisi ni kwamba huu ni uwanja wa nyumbani pia tunautumia, lakini kwetu sisi Bunju, ninapozungumza na nyinyi tunafanya marekebisho makubwa kwa sababu ndio uwanja wetu sisi wa mazoezi, kuwekea facilities nyingi ili kuweza kukidhi matakwa ya technical bench yetu.
Nataka kuongezea sio hapo. Imetajwa kwamba uwepo wa Simba kushiriki kwenye Super League imepelekea CAF kufanya baadhi ya marekebisho kwenye uwanja huu. Kama CEO wa Simba, wito wako ni upi kwenye vilabu vingine waweze kufanya vizuri zaidi? Kibidi kama kungekuwa na vilabu vingi kwenye michuano hii, huenda kulikuwa na maboresho makubwa zaidi ya haya ambayo yamefanyika.
Labda kwanza hapo nizungumze kama Mtanzania kwa sababu nilishiriki kwenye maandalizi yao yaliyopelekea sisi kupewa fursa hiyo.
La kwanza nikizungumza kama Mtanzania ni kwamba amani na maendeleo ya Tanzania ni moja kati ya vigezo vikubwa sana vya Tanzania kuchaguliwa kuwa sehemu ambayo ufunguzi wa michuano ya Super Cup itafanyika ukilinganisha na maeneo mengine mengi sana. Nilikutana na CEO wa Super League miezi kama miwili iliyopita. Yeye alikuwa hajaja Tanzania kwa miaka kama 5. Alivyokuja ameshangaa maendeleo ya miundombinu ambayo Tanzania imeafikia. Kwa hili ni jambo la kwanza ambalo lazima tuwe wazi, tulizungumze kama taifa. Tumepiga hatua kubwa sana kwenye eneo la miundombinu, sio tu ya kimichezo, kwa sababu unajua na mimi pia ni eneo langu. Hii tunaita ni MICE. MICE maana yake ni Meeting, Incentive, Conference and Events. Yaani ni uchumi wa matukio. Sasa uchumi wa matukio unaangaliwa vitu vingi sana. Ubora wa airport zenu, umeona airport yetu hivyo mpya. Kwa vile nao ni max. Kwa hata tunapoenda kwenye kutaka kuhost michuano ya Afrika, hivyo ni vitu wanaangalia. Na umeona hata wanavyoenda kuvisit kule, ubora wa airport, ubora wa barabara zenu, ufikikaji kwenye yale maeneo, umeona amani yenu, infrastructure growth na mapenzi ya mpira wa miguu kwenye nchi hiyo, ndio wanaamua kuwapa. Kwa then nikirudi kwenye upande wa Simba, tunajisikia kwa kweli furaha kubwa na fahari kubwa kwa Tanzania, kwa sababu maana yake ni nini? Ni kwamba nchi zile 8 na dunia nzima, kwa sababu hii ni mara ya kwanza inafanyika, zitaiangalia Tanzania na zitaiangalia Simba ikicheza. Kwa hiyo bado itaendelea kutoa chachu na fursa kubwa sana kwa Afrika na klabu ya Simba kuweza kuendelea kufanya vizuri. Na tunaamini jinsi ligi yetu inavyoendelea kuwa bora zaidi, tunaamini kwamba michuano ijayo inaweza kushirikisha timu nyingi sana kutoka Tanzania.
Sio, kulikuwa kunazungumzwa na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa na wasiwasi kuhisi labda tarehe 6 ya tamasha lao kutakuwa na katazo hapa la kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Una nafasi ya kutia neno kwenye hili ili wana Simba wapate neno kutoka kwa mtendaji wao.
Waandishi wa habari mmekuwepo kwenye uzinduzi huu. Neno la mwisho la katibu mkuu wa Wizara ya Sanaa, Michezo na Sanaa, Utamaduni na Michezo, Yakubu, amesema uwanja huu hautafungwa. Sasa mimi niseme nini?
Hilo ndio utakosema, unasema.
Katibu mkuu, narudia na mnukuu, amesema matengenezo haya, kusaini mkataba huu hautapelekea kufungwa kwa uwanja huu. Nikimnukuu katibu mkuu, maana yake ni kwamba mechi ya Simba Day itafanyika kwenye uwanja huu. Na mnukuu katibu mkuu.
Sio unamzungumzaje Simba kwenye mashindano ya kimataifa? Anaanza hatua ya kwanza, wengine wakianza hatua ya awali. Ukubwa wenu kwenye Champions League namba 7 bora barani Afrika kwenye viwango vya CAF. Mnajisikiaje kuwa katika level hii ya kina Al Ahly, Mamelodi, Wydad na timu nyingine kubwa barani Afrika?
Moja ni kwamba kwanza na kwa dhati kabisa, haya ni matokeo ya uwekezaji na juhudi za Simba za miaka mingi iliyopita. Tutambue kwamba ranking ya CAF inaangalia rekodi yako, sio ya mwaka mmoja tu, kwa miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo na kwenye mafanikio yoyote yale, unapokuwa na consistency au kitu kinaitwa muendelezo, maana yake ni kwamba unakuwa una score marks nyingi zaidi. Kwa sisi tunaamini na tuna imani kubwa sana na timu yetu ya sasa hivi kwamba fursa hiyo tuliopewa Simba imeipokea kwa mikono miwili kwa fahari kubwa, na tunaamini kabisa kwa kikosi ambacho tunacho, tunaamini tutaenda tena kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya CAF na ikiwezekana kupanda tena ngazi, kwa sababu lengo la Simba kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tuendelee kuwa timu bora sana barani Afrika. Na hili sio tu kwa kusema, iko kwenye dhima ya klabu ya Simba ambako kwa Kiingereza tunasema to be the leading sports club in Africa, kwa Kiswahili kuwa klabu ya michezo bora barani Afrika. Na hili tunaendelea kulitekeleza kwa vitendo.
Sio tu kuhusiana na golikipa Brazil, mashabiki wa Simba wamekuwa na ukakasi, wanasema kanuni hazimruhusu kucheza, wengine wanasema kanuni zinaruhusu kucheza. Wewe ni mtendaji wa klabu, una nini la kuambia mashabiki wa Simba kuwatoa hofu kuhusiana na kipa wao mpya raia wa Brazil kuja kucheza kwenye ligi ya Tanzania?
Mimi ni mtu ambaye huwa sipendi kuzungumzia speculations na sio mtu wa kuzungumzia tetesi. Napenda kuzungumzia facts. Ubora wa golikipa, ubora wa timu yetu. Tuna siku zisizopungua ngapi?
Wiki kama mbili hivi.
Tutaona uwanjani.
Anacheza wacheze.
Tutaona uwanjani.
Anacheza wacheze.
Tutaona uwanjani.
Anacheza wacheze.
Na leo niseme wazi, leo hii tunavyozungumza hapa, Simba anacheza mechi mbili za kirafiki Uturuki. Tuangalie.
Shukrani sio.
Yes. Jamani.